Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusia dhidi ya kukusanyika kwa wingi sana katika viwanja vya kusherehekea maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiyasikilize maneno ya watu eti kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bid'a. Yani tunaposherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifu Mtume, kwa kuelezea sira ya Mtume, kwa kukumbushana, kwa kulishana vyakula, tunayoyafanya ni bid'a. Tusiyasikilize maneno hayo. Nitoe kisa kifupi ambacho ni maarufu sana kinachofahamisha kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa sana. Abbas ambaye ni ammi yake Mtume alimuota Abu Lahab akamuuliza, kaifa haluka ya akhi, vipi hali yako ewe ndugu yangu? Abu Lahab akamwambia, hali yangu ni kama unavyoiona, nipo katika adhabu, lakini ikifika kila siku ya Jumatatu ninapunguziwa adhabu na ninapewa maji katika vidole vyangu na fyonza. Abbas akamuuliza Abu Lahab, kwa sababu gani ikifika kila siku ya Jumatatu unapunguziwa adhabu na unapewa maji katika vidole vyako? Abu Lahab akamwambia, kwa sababu alipozaliwa Muhammad mimi nilimwacha huru mtumwa wangu ambaye ni Thuwaibatul Aslamia, na nilikuwa sijui kama huyu Muhammad atakuja kuwa ni mtume. Kwa ile furaha yangu na kumwacha huru mtumwa wangu, Mungu akuvipoteza. Kila siku ya Jumatatu ninapunguziwa adhabu na ninapewa maji katika vidole vyangu. Ndio mwanachuoni mmoja Hafidh Shamsuddin Muhammad bin Nasir anasema katika maneno yake katika kukielezea kisa hichi, anasema idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbati yada wa fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu li Ahmad masruran wa mata muwahhida. Idha kana hadha kafira, atakapokuwa huyu Abu Lahab ni kafir, jaa dhammuhu bitabbati yada, kumekuja kusemwa kwake vibaya katika aya tabbat yada abi lahabin wa tabbe, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na ameangamia yeye pia. Wa fil jahimi mukhallada, na katika moto wa Jahannam ni mwenye kukaa milele. Lakini hata kumekuja annahu, kwamba huyo Abu Lahab fi yaumi lithnain, katika siku ya Jumatatu, daiman milele, yukhaffafu anhu, anapunguziwa adhabu, lisururi bi Ahmada, kwa sababu ya kufurahi kwa kuzaliwa Mtume Muhammad. Fama dhannu bil abdi alladhi, ni ipi dhanna ya mja ambaye kana umruhu, uwe umri wake yote, li Ahmada masururan, kwa Mtume Muhammad ni mwenye kufurahishwa, wa mata muwahida, na akafa aliyakuwa ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na akafa hali yakuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama huyo Abu Lahab ni kafiri, tena imekuja sura ya kufahamisha kwamba Abu Lahab ameangamia na motoni atakaa milele, lakini ikifika kila siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu kwa sababu alifurahi kwa kuzaliwa Mtume Muhammad. Je, ni ipi dhana ya mimi na wewe ambao kila siku tunafurahi kwa kuzaliwa Mtume Muhammad na tukafa hali ya kuwa ni Waislamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitokezeni kwa wingi sana katika viwanja vya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tukapunguziwe adhabu kesho siku ya Kiyama. Fahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.